Bwana Yesu asifiwe na karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja lililoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, na Alhamis ya mwisho wa mwezi huwa tunakuwa na kipindi maalum cha dakika 90 cha maswali na majibu kutoka upande wowote ulimwenguni. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anaweza kutuunganisha wote kutoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, kwa watu wote wale wanaozungumza lugha ya Kiswahili kuweza kujifunza neno la Mungu. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkonyi ili aweze kumkaribisha, ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na pia kuweza kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa karibisho dada Priska Mungai Mshana kutoka pale Dallas, Texas. Niwakaribishe wote basi katika kipindi chetu cha Bible Study kama alivyosema na mtumishi wa Mungu, kipindi hiki kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu yakiwa hapa Dallas, Texas, lakini kanisa lipo pale ulipo kimtandao. Kwa siku ya leo Alhamisi tuna kipindi kipya. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi kipya kabisa, kwa maana ya somo jipya, mwalimu mpya. Nitakupa introduction muda mfupi ujao kwa kipindi cha leo. Lakini kabla tujaanza, basi tunakupa nafasi nyingine ya kuwa shemasi wa kufanya vitu viwili. Cha kwanza, tumia ile flyer ama ile reminder ile kukaribisha katika kipindi, hiyo forward kwa watu wengine watatu popote walipo duniani, ukiwa taarifa kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili cha makanisa ya Umoja kipo hewani. Na kama ulishafanya kazi hiyo, basi kumbuka kuvuta ile tovuti yetu ya YouTube account ya Umoja Bible Study. Click subscribe kama hujafanya hivyo, click notify kama hujafanya hivyo, ili muda wote tukiwa kitu tumeposti kule, basi huyo mtu wa kwanza kuweza kukiona. Na kwa siku ya leo tuna somo jipya, na hili ni mwendelezo wa usikivu wa dawati hili la Bible Study katika yale masomo ambayo mlituomba kama waratibu tuweze kuwapatia walimu kufundisha. Ni somo ambalo wengi mmekuwa mkiulizia na title yake ni Ushuhuda versus Kushuhudia, ama tofauti kati ya kushuhuda na ushuhuda, ushuhuda na kushuhudia. Najua maneno kama yanajichanganya hayo, lakini kwenye file umeweza kuiona na kuna sababu watu wameweza kuomba hilo somo liweze kuwepo. Tunamshukuru Mungu kwamba aliweza kumwandaa na tumeweza kukutana naye na kupata nafasi ya kukubali kutufundisha somo hili, mwalimu Benson Sikazwe. Huyu ni mwalimu mpya katika kipindi hiki, lakini mwana Umoja kwa muda kidogo kwa hivi sasa. Ni mwalimu ambaye ni mwenyekiti wa ministry moja kule Tanzania inaitwa Injili ya Kristo, na amekuwa mwenyekiti wa ministry ile kwa kama miaka 10 kwa hivi sasa. Ni ministry ya kipekee kabisa kwa sababu inafanya shughuli zake zaidi vijijini, ikienda kufanya shughuli za huduma ya kidini kule, na vile vile kufanya misaada kwa wale ambao wanahitaji misaada kama kuwapelekea nguo, viatu na vitu vya namna hiyo, lakini huduma nzuri sana. Ameshafanya kazi na watumishi wengi katika kipindi hicho miaka 10. Wachungaji zaidi ya 75 wameshapita pale, pamoja na wainjilisti na watumishi wengine wa kawaida, wakiwemo watumishi wawili ambao mmeshapata nafasi ya kuwasikia. At least huyu mmoja amemsikia mara chache katika huduma hizi na alishapata nafasi ya kufundisha kipindi cha Bible Study hapa, mtumishi wa Mungu Mtumishi Emmanuel Kibona. Lakini huyu mwingine mmemsikia karibu kila wiki akifundisha pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Gladys Msemo. Hawa ni watu ambao wameshafanya naye kazi katika ile Injili ya Kristo Ministry kule Tanzania. Ni hiyo Injili ya Kristo Ministry ni non-denomination, kwa hiyo inaenda vizuri kabisa na sisi huduma za Umoja, kwa sababu hata sisi wenyewe vile vile ni non-denomination. Nikisema non-denomination, of course inamaanisha kwamba hatufungamani na mlango wowote. Tunaangalia katika Biblia, tunasoma mule, tunakwenda mbele. Asipokuwa mwenyekiti wa Injili ya Kristo, ni mshirika wa KKKT Tabata Bonyokwa pale Tanzania. Kwa hiyo mnapofika kule inawezekana mkaweza kukutana. Ni baba ambaye ameoa, ana watoto wawili wa kike na wa kiume, na ana elimu ya shule msingi. Alisoma kipindi hicho ya kule Rukwa, inaitwa Ngorogwa Primary School.
Baada pale akasoma elimu ya sekondari, shule inaitwa Chisenga Secondary School mpaka kidato cha nne, na baada hapo basi akajiendeleza katika utafiti pamoja na elimu mbalimbali na mpaka hapo alipo. Tunamshukuru sana Mungu ameweza kumwandaa na tunapata nafasi ya kuwa naye kwa siku ya kwanza kwa siku ya leo. Basi nimemwona yuko hewani, tunamkaribisha. Nikukaribisha mtumishi wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ameweza kuamka alfajiri na mapema kuweza kuwa pamoja nasi katika somo hili. Wana Umoja ambao ni wewe na mwana umoja, kwa sababu tumekuwa na wewe sasa hivi kwa muda katika nafasi ya usikivu kwa kuweza kusikiliza clips zetu zile tunazozituma katika kundi la walimu, lakini vile vile siku moja moja kupata nafasi ya kuhudhuria. Mara ya kwanza kufundisha kwa siku ya leo, basi nikukaribishe katika madhabahu haya ya Umoja Church Bible Study. Utaanza kutufungulia kwa sala jioni and then utaingia moja kwa moja katika somo lako. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Mwalimu Benson Sikazwe.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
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 Amen. Amen.
Kweli moyoni mwangu ninamtukuza Mungu ambaye ametupa neema na nafasi mahali popote pale ulipo. Kwa unyenyekevu mkubwa sana nichukue nafasi kumshukuru sana Baba na kiongozi wetu wa huduma hii, lakini pia viongozi mbalimbali na kamati mbalimbali pamoja na watumishi wa Mungu mahali popote pale ulimwenguni mnaponisikia. Ninachoweza nikasema tu kwamba asante Mungu kwa kuwa ametukutanisha katika madhabahu hii. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, na nipende tu kusema tu kwamba tushirikiane pamoja siku ya leo katika somo hili. Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu Gradi pamoja na mtumishi wa Mungu Ima, wamekuwa baraka sana katikati ya huduma tulionayo kama kiongozi wetu ulivyosema. Lakini pia ni kushukuru sana mtumishi wa Mungu Jimmy, kwa mara ya kwanza tulikutana naye pale Kibaha, lakini yote katika yote ni mema. Naomba nimshukuru Mungu ili tuendelee. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya wakati na majira haya, e Bwana. Na neno moja umesema, watapanda mbele ya madhabahu yako kwa kibali. Umetupa neema na kibali cha kupanda madhabahuni pako, nasi tunatamani kukuona siku ya leo. Acha tulitukuze jina lako e Bwana siku ya leo. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu e Bwana. Mahali popote pale msikilizaji wangu na mtumishi mwenzangu anayetufuatilia kwa njia ya mtandao, e Mungu uliye hai, inawezekana amefika mahali amekata tamaa, lakini e Bwana, neema yako inapotutembelea siku ya leo imtembelee na yeye. Haijalishi wakati mwingine e Bwana amefika mahali anasema kwamba kama vile Mungu umemwacha, lakini neno lako linasema hujawahi kumwacha mtu wako kamwe hata siku moja. Anza pamoja nasi e Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Basi Mungu awabariki sana. Somo letu lina kichwa kinachosema shuhuda au shuhudia. Somo letu lina kichwa kinachosema shuhuda au shuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika somo hili tutaangalia mambo makuu matatu au matano sawa sawa na vile ambavyo Mungu ametupa. Katika somo hili tutaangalia vipengele vitatu au vinne sawa sawa na vile ambavyo Mungu anatupa neema na nafasi. Jambo la kwanza tutaangalia nini maana ya neno shuhuda au shuhudia. Nini maana ya neno shuhuda au shuhudia? Lakini namba mbili tutaangalia kuna faida gani tunaposhuhudia. Kuna faida gani tunaposhuhudia? Kwa hiyo tutaangalia kuna faida gani tunaposhuhudia au kuna nguvu gani tunaposhuhudia. Lakini jambo namba tatu ni maeneo gani unapaswa kushuhudia au kutoa shuhuda zako.
Ni maeneo gani unapaswa kushuhudia au kutoa shuhuda zako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Naomba nirudie. Katika somo hili tutaangalia mambo makuu matatu au manne. Nini maana ya shuhuda? Nini maana ya shuhuda? Lakini namba mbili, kuna faida gani tunaposhuhudia? Au kuna nguvu gani tunaposhuhudia? Lakini namba tatu, ni maeneo gani unapaswa kushuhudia au kutoa shuhuda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Labda nianze kwa kusema nini maana ya shuhuda. Ziko tafsiri nyingi sana za neno shuhuda. Ziko tafsiri nyingi za neno shuhuda. Mimi nimeweka tu chache, lakini ziko tafsiri nyingi za neno shuhuda. Tafsiri ya kwanza ya neno shuhuda ni kueleza au ni kusema au ni kutukuza juu ya tendo au jambo ulilotendewa linalozidi uwezo wako au maarifa yako. Shuhuda maana yake ni kueleza au kusema au kutukuza juu ya tendo au jambo ulilotendewa linalozidi uwezo wako au maarifa yako. Ni kueleza, ni kusema au kutukuza juu ya tendo au ya jambo linalozidi uwezo wako au maarifa yako. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, shuhuda ni kitu ambacho umepewa, ni kitu unachopewa au umepewa au umefanyiwa kinachozidi uwezo na maarifa ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafsiri ya tatu ya ushuhuda. Shuhuda ni tendo. Shuhuda ni tendo. Shuhuda ni tendo. Ni tendo analotendewa mtu, kitu ambacho hakustahili, kitu ambacho hakustahili, kitu ambacho hakustahili, linganisha na nafasi na mazingira aliyonayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo ziko tafsiri nyingi, lakini mimi nikaona kwamba nizipe hizo kwanza na tuingie moja kwa moja. Kuna faida gani sasa unaposhuhudia? Kuna faida gani unaposhuhudia? Kuna faida gani unaposhuhudia? Kuna faida gani unaposhuhudia? Faida ya kwanza unaposhuhudia, shuhuda zinakufanya wewe unaposhuhudia, zinakufanya wewe unaposhuhudia Mungu kuachilia ujasiri wa kukupigania kila wakati. Zinamfanya Mungu akupe ujasiri wa kukupigania.
au wa kupigana vita kila wakati. Fungua nami kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza 17, Samueli wa kwanza 17 mstari wa 32 hadi 36. Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 32 hadi 36. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 32 hadi 37. Kama umefika sema amina. Naye Daudi
Amen.
32 mstari wa 32 anasema, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo wa ile kundi. Mimi Daudi akamwambia Sauli mtumishi wake alikuwa akichunga kondoo wa baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi. Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinifurika humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunamuona Daudi ujasiri anaopata ni kwa sababu anakumbuka shuhuda za Bwana. Wale wasomaji wa Biblia unaelewa kwamba mfalme Sauli ametangaza kwamba ni nani atakayepigana na huyu Mfilisti, na akatoa na zawadi na akatoa na ofa kwamba mtu yeyote atakayepigana na huyu Mfilisti atatendewa 1, 2, 3. Biblia inasema majeshi yote, wanajeshi wote na mazingira yote na watu wote walinyamaza kimya. Lakini ndani ya Daudi anapofika mahali pale, anakutana na tangazo hili, ndani yake kunaingia kitu cha ujasiri. Anakumbuka shuhuda za Bwana alizotendewa, kama vile huyu Mungu alivyonipigania nilipokuwa nikichunga kondoo wa baba yangu, mifugo ya baba yangu. Daudi anasema asizimie mtu, mimi nitakwenda kupigana, nitakwenda kusimama. Kinachompa ujasiri Daudi ni shuhuda za Bwana alizotendewa, ni shuhuda za Bwana alizoziona alipokuwa anachunga. Kwa hiyo ile hali ya kushuhudia, ndani yake kunaingia ujasiri wa kupigana vita, ndani yake kunaingia ujasiri wa kupigana vita. Anakumbuka shuhuda za Bwana, kama vile Mungu alivyompigania alipokuwa kuchunga. Daudi ndani yake anasema, kama Mungu alikuwa pamoja na mimi wakati ule nilipomuua dubu, wakati huo nilipomuua simba, hata sasa Bwana atanipigania, Bwana atanitetea. Ndio maana unamuona Daudi anasema asizimie mtu, asizimie mtu.
Asiwepo mtu wa kuwa na hofu. Yupo Mungu awezaye. Kwa hiyo shuhuda anapozikumbuka Daudi zinampa ujasiri wa kupigana kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo
Amen.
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 tunaposhuhudia ndani yetu kunajengeka kitu cha ujasiri.
Amen.
Ndani yetu Mungu anatupa nguvu ya ujasiri tena. Hata kama wakati mwingine mazingira fulani yamenyamaza kimya, tunapokumbuka shuhuda za Bwana zinatufanya tuwe na ujasiri tena wa kupigana tena, tuwe na ujasiri tena wa kusimama tena. Kwa hiyo Daudi anapokumbuka shuhuda za Bwana, ndani yake kunaibuka tena kitu cha ujasiri. Kwa hiyo shuhuda zinaibua ujasiri. Mungu anaachilia ujasiri ndani ya mtu ambaye anakumbuka shuhuda za Bwana. Lakini faida namba mbili tunayoipata, faida namba mbili tunapoipata, faida namba mbili tunayoipata tunapomshuhudia Bwana, tunaposhuhudia, faida namba mbili, shuhuda zinakupa nafasi nyingine ya kuwakilisha ufalme. Shuhuda, unapotoa shuhuda zinakupa nafasi nyingine ya kuwakilisha ufalme. Mungu anasema kama kila wakati huyu mtu ananishuhudia, na kwa sababu hiyo unapewa nafasi nyingine ya kuwakilisha ufalme. Kama kila wakati anazungumza shuhuda za ufalme, na kwa sababu hiyo ufalme unatoa nafasi nyingine. Unasema mtumishi Beni, unaongea nini? Samueli wa kwanza 17, Samueli wa kwanza 17 mstari wa 37. Samueli wa kwanza 17 37. Fungua nami Samueli wa kwanza 17 mstari wa 37. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari ule wa 37. Biblia inasema hivi: Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Angalia bii yake. Sauli amwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo unamuona Daudi anaruhusiwa kwenda kupigana vita. Anaruhusiwa kwenda kupigana vita. Kwa nini anaruhusiwa kwenda kupigana vita? Kwa sababu Sauli aliposikia shuhuda za Daudi, zile shuhuda za Daudi zikampa shauku Sauli kwamba kama mazingira yako namna hii, nenda. Huyo Mungu aliyekupigania, aliyekupigania na dubu, aliyekupigania na simba, aliyekupigania ulipokuwa unachunga mifugo ya baba yako, kwa kadri ulivyonishuhudia mimi Sauli, nenda, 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 nenda kapambane. Kwa hiyo unamuona Daudi anawakilisha jeshi la ufalme wa Mungu. Kitu gani kinasababisha aruhusiwe kuwakilisha ufalme wa Mungu? Ni kwa sababu ya shuhuda alizozitoa. Ni kwa sababu ya shuhuda alizozitoa. Na ndio maana Daudi anasema kama huyo Mungu alinipigania, alinitetea, alikuwa pamoja na mimi, nina uhakika hata kwenye hii vita ninayokwenda kupambana na huyu Mfilisti, Mungu atakuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo unamuona Sauli anamruhusu Daudi. Unasema mtumishi Beni, unaongea nini? Daudi asingeruhusiwa kama asingekuwa na shuhuda ndani yake. Kinachompa kupewa ruhusa ni shuhuda, ni shuhuda. Na kwa sababu hiyo zile shuhuda zake zinamfanya awakilishe ufalme. Mara ngapi umeshuhudia?
juu ya matendo ya Bwana aliyokutendea. Kwa sababu kinachompa nafasi Daudi kuwakilisha ufalme kwa mara nyingine tena, kwa wakati mwingine tena, ni shuhuda. Na ndio maana Sauli anasema nenda, nenda kwa uwezo huo, nenda. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Yule Mungu aliyekuwa pamoja na wewe wakati unachunga atakuwa pamoja na wewe. Nenda katuwakilishe, atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo faida namba mbili tunayoipata tunaposhuhudia, Mungu anatupa nafasi nyingine ya kuwakilisha ufalme. Anasema mwanangu, kumbe anakumbuka nilikuwa pamoja na yeye kwenye nafasi yake, nilikuwa pamoja na yeye kwenye biashara yake, nilikuwa pamoja na yeye. Anakumbuka tu wema wangu, na kwa sababu hiyo nitampa uwakilishi, ataniwakilisha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Faida namba tatu, faida namba tatu, faida namba tatu tunapokuwa na ushuhuda au tunapotoa ushuhuda. Faida namba tatu, shuhuda zinawajenga watu na kuwatia moyo. Faida namba tatu, tunaposhuhudia, shuhuda zetu zinawatia watu moyo, zinawajenga watu moyo waliokata tamaa, waliovunjika moyo. Maanake tunaposhuhudia juu ya matendo ya Bwana aliyotutendea, zile shuhuda haziishii tu kwetu, zile shuhuda zinawatia watu moyo. Na wanadamu wanafika mahali wanasema, kama Mungu aliweza kumpigania huyu mtumishi wa Mungu anayeshuhudia, hata mimi inawezekana. Kwa hiyo tunaposhuhudia, zile shuhuda zinawatia watu moyo, zinawasaidia watu kusonga mbele, zinaachilia kuwatia watu moyo, hata kama walifika mahali wakakata tamaa. Kwa hiyo tunaposhuhudia, zile shuhuda zinawatia watu moyo. Fungua nami kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza, tuangalie jambo fulani hapo. Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 19. Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza 29. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza 29. Tunaposhuhudia zile shuhuda zinawatia watu moyo, hata kama walikuwa wamevunjika moyo, wanaposikia shuhuda, zile shuhuda zinawatia moyo. Kama Mungu ameweza kumpigania huyu, hata mimi kwenye pito langu, kwenye jambo ninalolipitia, nami nitatiwa moyo. Kwa hiyo ni faida, zinawatoa watu waliokuwa wamekata tamaa, zinawarudisha na kuwatia moyo ili kusonga mbele na kuona kwamba Mungu anaweza, na kuona kwamba Mungu anaweza. Kama ameweza kumpigania huyu mtumishi wa Mungu, kama ameweza kumpigania huyu baba, huyu kijana, huyu baba. Kwa hiyo tunaposhuhudia, shuhuda zinawatia watu moyo. Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 19. Nyakati wa Kwanza 29:19. Nyakati wa Kwanza, kitabu cha Nyakati wa Kwanza 29:19. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza 29:19. Nawe Sulemani mwanangu, mpe moyo mkamilifu, ili uzishike amri zako na shuhuda zako na maagizo yako, ukayatenda hayo yote na kuijenga nyumba hii ya enzi niliyoiweka akiba. Nawe Sulemani mwanangu, umpe moyo mkamilifu, ili azishike amri zako na shuhuda zako na maagizo yako, ukayatenda hayo yote na kuijenga nyumba hii ya enzi mliowekewa akiba. Angalia tena kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 93, Zaburi ya 93, Zaburi ya 93, Zaburi ya 93, Zaburi ya 93 mstari ule wa 5. Zaburi ya 93 ule mstari wa 5. E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, na mawazo yako ni mafumbo makubwa. Fungua tena Wakorintho wa kwanza 6:19. Fungua Wakorintho wa kwanza 6:19. Fungua nami kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Kule kwenye Nyakati anamwambia mwanangu Sulemani, ushike maagizo yangu na shuhuda zangu ukayatende hayo. Ni kama vile anamwambia mwanangu, hata kama utakutana na vitu, utakutana na misukosuko, utakutana na vita katikati ya uongozi wako, mwanangu, usiache maagizo yangu na shuhuda zangu, uyatende hayo. Kama vile baba yako mimi Daudi ambavyo nilitembea kwenye matendo ya Bwana, kwenye shuhuda za Bwana. Kama huyu Mungu alinipigania mimi baba yako Daudi, na wewe mwanangu, yashike maagizo yako nikuagizayo hivi leo. Lakini si tu maagizo, kumbuka na shuhuda. Wewe umekuwa mwanangu Sulemani, na kwa sababu hiyo, kama uliona mimi baba yako Mungu alinipigania, shika shuhuda hizo, kwamba na wewe kwenye uongozi wako Sauli, nitakupigania, nitakutetea. Ndiyo maana Zaburi ya ile ya 93 mstari wa 5 asema matendo yako ni makubwa sana Bwana, matendo yako ni makubwa sana. Kama matendo yako ni makubwa sana, Mungu hujawahi kumwacha mtu wako kamwe. Na kama ulikuwa pamoja na mimi, Mungu simama pamoja na mwanangu. Na kwa sababu hiyo, kama Mungu ulinipigania, ulinitetea, ulikuwa pamoja na mimi, hukuniacha. Na kwa sababu hiyo, wewe mwanangu Sulemani, ninapokukabidhi nafasi hii ya kiongozi, shika shuhuda, shika maagizo haya. Huyu Mungu aliyekuwa pamoja na mimi alinipigania, alinitetea, naye mwanangu atakutetea, naye mwanangu atakuwa pamoja na wewe. Shika maagizo haya, shika shuhuda hizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Namba nne. Faida namba 4 tunayoipata tunaposhuhudia au tunapokuwa na shuhuda. Faida namba 4, shuhuda unapozitoa zinawafanya watu wamtafute Bwana. Shuhuda unapozitoa au unaposhuhudia zinawafanya watu wamtafute Bwana, zinawafanya watu wamtafute Bwana hata kama walikuwa wamekata tamaa. Tunapotoa shuhuda au tunaposhuhudia, zile shuhuda zinawafanya watu wamtafute Bwana. Nyakati wa Pili sura ya 34. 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 Fungua nami Nyakati wa Pili sura ya 34 mstari wa 31 hadi 33. Nyakati wa Pili 34 mstari wa 31 hadi 33. Kama umefika sema amena. Akasema mfalme mahali pale akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuziacha amri na kuzishika amri zake na shuhuda zake na sheria zake kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, kuyatenda maneno ya agano yaliyoandikwa kitabuni humo. Akawafanya watu wote walioonekana katika Yerusalemu na Benjamini walikubali, na wenyeji wa Yerusalemu wakafanya sawasawa na agano la Mungu, Mungu wa baba zao. Naye Yosia akayaondoa mbali machukizo yote katika nchi zote zilizokuwa miliki ya wana wa Israeli. Akawafanya watu wote walioonekana katika Israeli kutumika, naam, wakamtumikia Bwana Mungu wao siku zake zote. Hawakuacha kumfuata Bwana Mungu wa baba zao. Hawakuacha kumfuata, hawakuacha kumfuata, hawakuacha kumfuata na kumtumikia Bwana Mungu siku zao zote. Ngoja nirudie mstari wa 33. Naye Yosia akayaondoa mbali machukizo yote katika nchi zote zilizokuwa miliki ya wana wa Israeli. Akawafanya watu wote walioonekana katika Israeli kutumika, naam, wakamtumikia Bwana Mungu wao siku zake zote, siku zao zote. Hawakuacha kumfuata Bwana Mungu wa baba zao. Kwa nini hawakuacha kumfuata Mungu wa baba zao? Kumbuka tulikotoka. Waliposikia habari za shuhuda, waliposikia habari za shuhuda. Ndio maana mstari wa 31 akasema, alipoachilia shuhuda na yale maagizo, waliposikia shuhuda ya kwamba Mungu aliwapigania baba zao, aliwapigania wazazi wao, zile shuhuda zikawafanya hao wana wa Israeli wasiache kumtumikia Bwana, wasiache kuutafuta uso wa Bwana. Waliposikia shuhuda na matendo ya Bwana aliyowapigania baba zao, kwamba aliwapitisha kwenye bahari ya Shamu, aliwapitisha kwenye mazingira ya bahari ya Shamu, aliwapitisha jangwani, aliwalisha mana jangwani. Zile shuhuda zikawatia nguvu, zikawatia moyo. Na kwa hizo shuhuda Biblia inasema hawakuacha kumtumikia Mungu wa baba zao, hawakuacha kumtumikia Mungu wa baba zao. Na kwa sababu hiyo hawakuacha kumtumikia Mungu wa baba zao. Unasema mtumishi Beni, unaongea kitu gani? Kinachosababisha waendelee kumtumikia Bwana ni kwa sababu ya kusikia shuhuda. Ni kama vile wanasema, kama huyu Mungu aliwalisha jangwani baba zetu, kama aliwapitisha kwenye bahari ya Shamu, kwa nini sisi tumwache? Kwa nini sisi tumwache? Na kwa sababu hiyo, hizo shuhuda walizozisikia zikawatia nguvu, zikawatia nguvu, zikawatia nguvu. Na wao ndani yao haikutosha tu kuwatia nguvu, zikawafanya wamtafute Bwana, zikawafanya wamtafute Bwana. Fungua nami Zaburi 109, 119 mstari wa pili. Zaburi 119 mstari wa pili. Zile shuhuda zikawafanya wamtafute Bwana. Tunaposhuhudia wana wa Mungu, tunawafanya watu ambao hata kama walikuwa wanamjua Mungu, hata kama walikuwa hawamjui Mungu, hata kama walikuwa wamekata tamaa, tunaposhuhudia zile shuhuda zinawafanya watu wamtafute Mungu tunayemshuhudia. Shuhudia Mungu juu ya matendo aliyowahi kukutendea.
Ni kitu gani ambacho Mungu amekutendea kwenye maisha yako? Shuhudia. Shuhuda zako zinawafanya watu wamtafute Mungu unayemwamini. Shuhuda unaposhuhudia zinawafanya wamtafute Mungu unayeshuhudia shuhuda zake. Zaburi 119 mstari wa 2. Zaburi 119 mstari wa 2. Unaweza ukasoma baadaye, lakini pia Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 7. Zaburi 119 mstari wa 2 utasoma kwa wakati wako, na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari ule wa 7. Nimalizie jambo moja siku ya leo. Namba 5, faida namba 5, shuhuda zinamtukuza Mungu na kumwaibisha shetani. Hapo ndipo ninaenda kumaliza. Shuhuda zinamtukuza Mungu na kumwaibisha shetani. Tunaposhuhudia hizo shuhuda zinamwaibisha shetani na kumtukuza Mungu. Zaburi 119 mstari wa 31. Zaburi 119 mstari wa 31. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na acha niishie tu hapo. Acha tuishie hapo, kwa wakati mwingine tutaendelea. Lakini elewa tu kwamba tunapomshuhudia Mungu sawa sawa na faida namba 5 tulioishia hapo, shuhuda zinamtukuza Mungu. Ifike mahali umtukuze Mungu kupitia shuhuda zako. Yaani hata hivyo ulivyo tu, uhai ulio nao ni ushuhuda tosha. Mazingira ulio nayo ni ushuhuda tosha. Ni watu wangapi ambao wanatamani kuwa na maisha kama ulio nayo? Ni watu wangapi ambao watamani kuwa kama ulivyo? Haijalishi changamoto unayokutana nayo, hiyo ni changamoto ya kitambo. Sikia neno la Bwana, kila jaribu, kila jambo lina mlango. Usiache kushuhudia matendo ya Bwana aliyowahi kukutendea. Hata uhai tu ulionao, huo ni ushuhuda. Na huo ushuhuda
Amen.
unamtukuza Mungu na kumwaibisha shetani. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akutunze sana. Tukutane kwa wakati mwingine. Karibu sana watumishi wa Mungu, naomba tuendelee. Karibu maswali kama kuna maswali.
Hallelujah.
Karibu.
Amen, amen, amen. Hallelujah. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, mtumishi Benson Sikazwe, Benson Sikazwe kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Sehemu ya kwanza ya somo hili ambalo lilikuwa limeombwa na wana Umoja, na utaona jinsi gani ambavyo Mungu aliweza kumwandaa mtumishi, niseme maridhawa kabisa kwa somo hili ambalo ukisikiliza heading yake unaweza ukafikiri ni kitu chepesi sana. Lakini umeweza kukaa, umeweza kupata nukuu ya mistari kadhaa ya Biblia ambayo tumeweza kuifungua kwa siku ya leo, na naamini kabisa imeweka foundation nzuri kabisa katika sehemu ya kwanza kwa siku ya leo, wakati tunajiandaa kwa sehemu ya pili wiki lijalo. Lakini kama kawaida kipindi chetu huwa hatuishii hapo, huwa tunaingia katika sehemu ile ya maswali na majibu. Hii ni sehemu ya kipekee kabisa ambapo huduma hizi za makanisa ya Umoja imeweza kuandalia. Unapata somo, lakini at the same time unaweza kujiweka vizuri, usiondoke unakuna kichwa, usiondoke unang'ata kidole. Na kama unapenda kusema mtumishi wa Mungu, mwanzilishi wa huduma hizi, mchungaji kiongozi Reverend Dr. Absalom Nasua, usiweke miguu yako, usiweke mikono yako katika miguu na kutikisa tu pale ukafikiri kwamba umepata kitu. Ni nafasi ya maswali na majibu. Angalia simu yako. Tuwe katika sehemu hiyo ya maswali na majibu kwa hivi sasa. Simu yako ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja itakutoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza. Swali lako tunaamini kabisa kwamba utaweza kuliuliza vizuri kabisa ndani ya dakika 3. Atakayejibu kama atakuwa ni mtumishi wa Mungu, Mwalimu Ben Sikazwe, ama atakuwa ni mtumishi mwingine, atapata nafasi vile vile ya kujaribisha kujibu ama kuchangia. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri huyu ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho. Karibu.
Asante sana, nashukuru sana kaka Jerry, Mungu akubariki sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kamati nzima ya Bible Study kwa kweli siku njema. Pia nashukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu ambaye amekuja na somo zuri kabisa. Nilikuwa na swali, lakini kabla ya swali tu nataka kwanza nimshukuru mwalimu kwa sababu hili somo limekuja kwa wakati, kwa sababu namshukuru Mungu katika huduma hii huwa tunapewaga platform kwenye wengi wote tunafahamu, jioni masaa ya huku kuweza kumtolea Mungu shuhuda, kuweza kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa. Na wakati mwingine wale viongozi wa shuhuda huwa wanapata shida sana kuhamasisha watu kutoa shuhuda, yaani mpaka wakati mwingine wanasema nini kinaendelea hapa? Lakini naamini kwamba baada ya hili somo basi watu wengi tutakuwa na ule msukumo mkubwa wa kumshuhudia Mungu zaidi. Swali langu mtumishi wa Bwana ni ile katika shuhuda, katika kutoa shuhuda, na nitaomba unirekebishe kama nitakuwa nimekosea. Kwa mfano, kuna shuhuda ambazo tunajua ziko straightforward. Mtu alikuwa anaumwa, Mungu akamwomba Mungu, Mungu akamponya akawa mzima, anashuhudia. Ilikuwa apate ajali, anashuhudia, tunafahamu. Sasa mfano mtu akasema kwamba aisee, nilikuwa namwamini Mungu kupata nyumba, nikaenda benki kwenda kuomba mkopo, nikapata mkopo, nikaweza kujenga au kununua nyumba hivyo. Hivi hiyo bado itakuwa katika kipengele cha shuhuda au itakuwa ni maana inaonekana kama ilikuwa ni jitihada zake mwenyewe, labda amefikiria sana kwamba mkopo, na kuna mtu ambaye atashuhudia asema kwamba mimi nilikuwa naamini Mungu kwa ajili ya nyumba, Mungu akamgusa mtu akanibariki na nyumba. Je, huyu ambaye alikwenda kuomba mkopo au kuomba msaada kwa namna hiyo, alafu akasema kwamba ni shuhuda, hiyo bado itakuwa ni shuhuda au inakuwaje hapo? Asante.
Amen. Sana sana kwa swali zuri hiyo mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho, nafikiri umesikika vizuri kabisa. Nitaenda moja kwa moja kwa mwalimu wa siku ya leo, mtumishi wa Mungu Benson, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nafikiri kwamba yani kama nani tunaweza tukalijibu, nafikiri pia wiki ijayo kama tutapata neema, au pia kama wako watumishi pia wanaweza tukasaidiana nao hapo.
Amen.
Maana mimi nilikuwa namsikia kwa mbali anasema kwamba mtu akipata uponyaji, yani kwamba mtu anaenda kushuhudia kwamba amepona, yani je, huo ni ushuhuda au na yule ambaye labda ameenda kukopa pesa benki akajenga nyumba, unatofautisheje? Au nimesikia vibaya?
Amen. Labda nitajaribisha kuparaphrase na kama alivyosema, nitaanza na watumishi waliopo, nitakuja kwako. Alianza kwa kusema yule anayeumwa kwa kawaida ni ushuhuda ambao tumeshauzoea, huo unatokea kwa kawaida, namshukuru Mungu nimepona, hiyo kawaida. Lakini akasema kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anataka kupata kununua nyumba, na utaratibu ni kwamba unaenda kwenda benki kwenda kuomba mkopo. Kwa alijua anataka nyumba, alijua utaratibu ni kwenda bank, akaenda benki akafanikiwa kupata ule mkopo wa ujenzi wake wa nyumba ama mkopo wa kwenda kununua nyumba. Je, hilo tendo la yeye kwenda benki na kuweza kufanikiwa kupata ule mkopo, upatikanaji ule mkopo, hii ni shuhuda ama ni vipi? Kama nimekuelewa vizuri mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho, kwa sababu najua alikuwa barabarani.
Hapo nimekusikia vizuri.
Okay. Na sasa unisubiri, mtumishi wa Mungu Mangesho, nimekusoma vizuri?
Yes, kama pia ukaongezea kidogo hapo kwamba kuna ambaye ameomba mkopo kwenda akanunua, lakini kuna ambaye amemwomba Mungu hivyo hivyo, lakini mtu akamwandikia cheki akapata nyumba pasipo kuomba mkopo.
Hapo
Hiyo ina sound ushuhuda kwamba hajafanya chochote. Kwa hiyo hiyo ya kwanza, je, bado itakuwa ni shuhuda vile vile au itakuwa ni kama jitihada zake mwenyewe?
Amen, amen, asante. Hebu tujaribishe hapo.
Tupo katika mute.
Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Aha, nimependa, nimemsikia dada Winnie, nimemsikia dada Evangelina na mwingine brother Joe. So nitaanza na Winnie, Angelina kwa standby. Karibu dada Winnie.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu kaka Jerry Shemla. Kama nimemwelewa mtumishi wa Mungu Mangesho anajaribu kutofautisha mtu aliyeomba hela benki na aliyeomba Mungu ampe hela za kununua nyumba, mtu akamwandikia tu cheki. Mimi labda sijawahi kuchukua mkopo kwa nchi ya Tanzania, lakini nimewahi kuchukua mkopo kwa nchi ya Marekani. Mimi kwangu naona ni ushuhuda, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaenda benki ana qualify kupata mkopo. Nimeshawahi kujaribu kununua gari mara ya kwanza nilivyokuja kabisa, wakaniambia you don't qualify, huwezi ukapata gari kwa sababu wewe walitumia jina ambalo sipendi, walisema ni kama ghost, kwamba you don't exist kwenye ulimwengu wa mambo ya pesa, kwa sababu nilikuwa mgeni, labda posho yangu ilikuwa haina kitu chochote. Na kuna kipindi vile vile nilitaka kununua nyumba, wakasema hapana, huwezi ukaqualify, unatakiwa sijui ukafanye kazi miezi 6 nini. Nikaingia kwenye maombi nikaomba, mtu akani-encourage akasema hebu tujaribu benki nyingine. Nikajaribu benki nyingine, wakaweza kunipa ule mkopo. Kwa hiyo mimi niliona Mungu aliingilia situation yangu kati, kwamba niliweza kuchukua mkopo na nikafanya kile kitu ambacho nilikuwa nataka kukifanya. Na kama umeweza kuomba mtu akakuamua kukuandikia cheki ya labda dola ngapi, 50,000 nini, ukaenda kufanya ulichokuwa unataka, nayo vile vile naona ni ushuhuda, ni kitu cha kumshukuru Mungu. Nitaishia hapo, wengine waendelee.
Sana sana tuanzie vizuri hapo dada Winnie wa Washington. Evangelina wa California, karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen. Natumaini mnanisikia. Ninachotaka kusema ni kwamba kama dada Winnie alivyosema, unaweza ukaenda kuomba mkopo kama hujamwomba Mungu ukapata kibali, hata kama fursa ipo, unaweza ukashtukia unawekewa kipingamizi.
Huo ni ushuhuda pia.
Lakini pale unapokuwa umemwomba Mungu, umejikabidhi kwa Bwana na ukaenda kwa mamlaka, hakika unaweza ukafungua njia ukashtukia unapewa mkopo. Unaona? Na pia unaweza ukawa una qualify, una kila kitu, unakwenda unasema jamani, mbona nimekosa, fulani amekosa. Hapana. Yaani mimi ninachotaka kusema ni kwamba kama dada Winnie alivyosema, unaweza ukaenda ukaomba mkopo na huo ni ushuhuda. Unatakiwa namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea, amewagusa watu kwa njia tofauti, ukapata kibali. Na pia mtu anaweza akakuandikia cheki, akasema hii cheki ninaiandika ni kwa ajili ya fulani, ulishamweleza habari zako na akaandika ile cheki, akasema sawa, ngoja nikusaidie, ngoja nifanye hivi. Si kwa yeye, ila ni kwa Mungu mwenyewe aliyomgusa ndani yako.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninachosema, unapotendewa huo ni ushuhuda, matendo ya makuu ya Mungu. Hata kama pale hujaomba ukawa una plani zako za kufanya, Bwana akafungua njia, hayo ni matendo makuu ya Mungu, amekutendea, amekufanyia. Kwa hiyo huo ni ushuhuda mkubwa kabisa.
Amen. Asante sana. Mtumishi wa Mungu, sikwaze kwa.
Nimeishia hapo ili wengine waweze kuendelea.
Amen, asante sana. Mtumishi wa Mungu, sikwaze kwa kujazia hapo. Je, huyo mtu asiposema kwamba huu ni ushuhuda, inabadilisha kwamba Mungu ametenda,
Huo ni ushuhuda mtumishi.
hata kama mwenyewe hajatambua na kukiri?
Ndio, huo ni ushuhuda, lakini ina maana kubwa sana, ina maana kubwa sana kutamka,
Mm-hmm.
ina maana kubwa mno. Bwana asifiwe.
Amen. Sana sana. Nafikiri muuliza swali ndio hapo alipokuwa hapo. Kwa sababu ya muda atafanya vitu viwili.
Ndio,
Kama kuna mtu mmoja wa kujazia ama vinginevyo nitarudi kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho.
ndio.
Aha. Nashukuru kwa ridhaa hiyo. Basi naomba nimwite mtumishi wa Mungu Mangesho, lakini kabla hapo naona Olivia amefungua. Olivia amefungua, samahani. Dada Olivia, karibu kwa dakika hizo zibakia.
Amen, amen. Ni kidogo tu ambacho kimenijia na mimi nasema ni ushuhuda, kwa sababu ile ni hela yako ambayo utakuja kuirudisha.
Naam.
Ndio maana imesema kwamba ni mkopo na inakuja kwa pamoja, ambapo unaenda kukifanyia kile kitu ambacho siri ni ushuhuda. Kwa hiyo mimi nasema huo ni ushuhuda mkubwa kabisa kupata huo mkopo, kwa sababu ni njia mojawapo ambayo Mungu amekusaidia kuweza kupata ile hela kwa pamoja na ukafanya kitu chako ambacho kitaendelea kudhihirisha ukuu wa Mungu katika maisha yako. Amen.
Amen. Sana sana katika hilo. Naam, mtumishi wa Mungu Mangesho, tuko pamoja?
Bwana Yesu asifiwe kaka Jerry.
Yes, tuko pamoja. Yes,
Amen. Amen. Dada Margaret, kama ukiweza kuniahidi dakika moja nitakuruhusu, siku nyingine sitakuruhusu. Karibu.
Yaani tu sekunde moja tu nilikuwa nataka kusema hivi. Mungu anasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Mm-hmm.
Kwenye Wathesalonike wa kwanza nafikiri 5:17-18 tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kama umepewa mkopo ukafanikisha kama watumishi wengine walivyosema, unatakiwa kumshukuru Mungu kama neno linavyosema, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Ni hivyo tu. Asante mtumishi wa Mungu.
Amen.
Samahani nimeingia hapo katikati.
Amen. Asante sana. Ni kweli kabisa, nakubaliana na wewe katika hilo. Sasa nimkaribishe finally mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho, karibu.
asante, asante, asante kaka Jerry kwa dakika moja. Yes, nakubaliana na majibu yote na mimi pia nina yes, yote ni shuhuda, sababu kuna mstari pia Biblia inasema kwamba ifanyike sawasawa na imani yako. Kuna mtu mwingine imani yake ipo kwenye mkopo, ipo mwamini Mungu, lakini kuna mtu mwingine atasema kwamba no, mimi sitamwamini, mimi sitachukua mkopo, nitamwamini Mungu for supernatural provision kwa namna moja au nyingine, wanatenda. Kwa hiyo wote ni sawa, lakini haraka haraka tu kwa upande wangu mimi sasa sisemi kama ni Mungu, nasema kama Mangesho. Shida hizo mbili zinapokuja katika macho ya wanadamu, unakuta yule aliyemwamini Mungu na kusema sitachukua mkopo akapata, katika macho ya wanadamu huwa anaonekana kama mwenye imani kali, even though kwa Mungu anaweza kuwa na imani sawa, lakini vile kama vile nasema kwamba iwe sawasawa na ulivyoamini. Kwa mwingine akaamini mkopo, mwingine akamwamini Mungu kwamba God know what, sitaki kuingia kwenye madeni, nitakuamini hata kama ikichukua miaka 10 na Mungu akatenda. Kwa hiyo nataka tukuongezea hapo. Amen.
Amen. Asante kabisa katika changizo hilo uliweza kulileta, na kama tukiangalia notes zitakazokuwa baada ya siku ya leo, nisema mwisho wa kipindi hiki, utagundua kwamba katika sehemu ya kwanza tumepata definition ya shuhuda, tumepata nafasi ya kuelewa faida za kushuhudia, na maswali haya yalipokuwa yanaelekea discussion ilikuwa inakwenda ni mwafaka kabisa kwa wiki ijayo, kwa sababu atakuwa akifundisha sehemu za maeneo ya kushuhudia. Kwa hivyo tuweke nukta kwa siku ya leo kwa sababu ya muda. Nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Benson Sikazwe kwa kuweza kuamka alfajiri na mapema kutufundisha kipindi hiki kizuri maridhawa kilichoanza kuleta msisimko, na na imani kabisa tukipata nafasi ya kusoma zile notes ambazo zitatumwa baadaye kidogo, tutapata nafasi ya kuwa vizuri katika somo hili na kuwa tayari katika sehemu ya pili wiki lijalo. Lakini kabla tujaagana, naomba basi nimkaribishe mara ya kwanza kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua atatuona saa zake, atatuongoza katika declaration yetu ile mpya ya mwezi huu wa Novemba, and then atatuisha kipindi kwa sala ya jioni. Dr. Nasua, karibu.
Amen. Basi kwanza nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mwalimu wetu wa siku ya leo, mtumishi wa Mungu Ben Sikazwe, kwa kutuongoza vizuri katika neno hili muhimu linalohusiana na shuhuda. Mungu akubariki sana mwalimu.
Amina baba, tunakupenda sana baba yetu.
Amen. Nashukuru sana na mimi pia. Jambo la pili, shukuru Mungu sana sana kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya dada Priska Mungai Mshana, Brother Jerry, Sister Hilda na Brother Jim kwa kazi kubwa mnaofanya ya kutafutia walimu wazuri wenye upako kama Mwalimu Benson.
Barikiwe.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Jambo la tatu, sasa tutakwenda kwenye declaration yetu ya mwezi wa 11, bado iko mpya mpya kabisa. Declaration yetu inazungumza kukataa kurubuniwa. Kurubuniwa na mitandao ya kijamii. Kataa kurubuniwa. Kwa hiyo hebu twende kwa dakika moja kukataa hiyo roho kurubuniwa katika nchi ya Marekani, katika state yako. Wewe ulioko taifa lingine utasimama kwa ajili ya taifa ulilopo. Kataa roho ya kurubuniwa kwa njia ya mitandao. Twendeni pamoja. Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tuko mbele zako Baba,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Yes, mighty name of Jesus.
tena katika madhabahu ya Baba, kwa jina la Yesu
katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai,
Tumesimama kama
tunasimama na kupinga na kukataa kurubuniwa na mitandao katika taifa hili la Marekani, katika state yangu ya New Jersey, katika familia yangu na katika madhabahu ya Umoja.
tunasogea madhabahu yako kwa ajili ya taifa hili la Tanzania na ulimwengu mzima, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunakataa roho ya kurubuniwa kwa mitandao, roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunakataa, tunakataa, tunabomoa kwa damu ya Yesu kila msongamano ya ulimwengu wa roho tunakataa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu tunakataa kabisa njia yote ambayo shetani anaitumia kupitia katika mitandao hii. Kwa jina la Yesu tunakataa, tunakataa, tunapinga, tunavuruga vyanzo vyote ambavyo shetani amevipanga katika social media, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, iwe ni TikTok, iwe ni Snapchat, vyote kuisha kwa jina la Yesu. Tunapinga vyanzo vyote, milango yote inayotumiwa na shetani tunaifunga kwa jina la Yesu, tunaifunga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunakushukuru.
Katika jina la Yesu tunakataa, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu, damu ya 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 Yesu.
Baba Mtakatifu, tunasema asante, asante kwa sababu Baba unatusikia, unatujibu na unafunga milango yote, unafunga milango yote ya kurubuni sisi na watoto wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana.
Jina la Yesu.
Marafiki wazuri, marafiki watakaowaongoza kwa Yesu, marafiki
Katika
Katika
watakaowatia
jina la
jina la
moyo,
Yesu,
Yesu.
marafiki
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Baba, angalia vijana wetu Bwana.
Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, Lord God, hawatarubuniwa na mambo ya social media, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunakataa, kwa jina la Yesu.
Popote walipo duniani, pale vyuoni, pale kwenye mashule, Mungu watetee vijana, Mungu wapiganie vijana, Baba mpiganie Yesu.
Ingilia kati, e Baba, katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Rika mama kashakata katika jina la Yesu.
Jina lako tunainua Bwana katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Haleluya. Asante Yesu kwa ajili ya vijana wetu Baba Yesu, Lord, haleluya. Asante Bwana.
Basi Mungu pia kwa nguvu, upendo na uaminifu wote, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini zimepitishwa, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kutuongoza katika declaration ya mwezi huu wa 11. Na kwa wale ambao utakuwa unasikia kipindi hichi katika YouTube, basi declaration yetu ya mwezi wa 11 ni Mkristo usirubuniwe na social media. Kwa hiyo tulikuwa tunaombea hilo, na tafadhali tembea katika tovuti zetu na kukutana na ratiba nzima ya kuweza kushirikiana nasi. Naam, kwa siku ya leo tunawashukuru basi dawati la Bible Study, nawashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kipekee wale ambao walipata nafasi ya kuuliza ama kuchangia kwa siku ya leo, mchungaji Elisa Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma, dada Winnie kutoka pale Washington State, dada Evangelina kutoka California, dada Olivia New Jersey, dada Margaret Washington DC, pamoja na mgeni rasmi kwa siku ya leo, mwalimu wetu wa kipindi hiki, Mwalimu Benson Sikazwe. Naam, kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinaojia kwa risala makanisa ya Umoja. Tukutane tena wiki ijayo katika sehemu ile ya pili. Kumbuka basi Prayer Line itakuwa hewani tena asubuhi kwa saa za pale Dallas, Texas, saa 12 asubuhi katika namba yetu ile ya Prayer Line. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Priska Mugaya Mshana, dada Hilda Byabato Kari pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi. Tuwatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena wiki ijayo. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Usiku mwema.
Amen.